Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ikiwa ni tarehe 4 Jumanne tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025, maana mwezi wa kwanza tayari tumeumaliza. Unao sababu ya kumwambia Mungu asante. Unaona kwamba unastahili kumwambia Mungu, Mungu anastahili kupokea shukurani kwa kuweza kuwa pamoja na wewe mwezi wa kwanza ambaye tumeumaliza, na atakuwa pamoja na wewe tena katika mwezi huyu wa pili ambao tayari tulishauanza. Ikiwa unaona kwamba Mungu anastahili kupokea shukurani, basi katika muda na saa hii, mtoto wa Mungu, ninakualika ungane nami tujinyenyekeshe, twende tumwambie kwamba anastahili kupokea shukurani zote bila kupungua.
Unaishi Yesu.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na kusema asante, maana tumeona kwamba we ni mwema, tumeona fadhili zako, tumeona rehema zako, umekuwa mwaminifu, umetulinda mwezi wa kwanza na umetuonesha mwezi huyu wa pili, maana ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Hatukuwa wema wala hatujawazidi wala ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, na ndio maana tunaanguka kifudifudi tena chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako tukisema uweze ututazama na kutuangalia. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukiomba tupeleleze. Angalia kama tunastahili mbele zako. Angalia Bwana Yesu mawazo yetu, fikiria zetu. Angalia mahali ambapo hatukuweza kuwajibika kama umekusudia tuwajibike. Hatukuweza kuifanya huduma au kuwahudumia kama vile umekusudia tuifanye au tuwahudumie watoto wako wa kiume na kike. Na ndio maana tunakiona Bwana kuna upungufu, mimi nasema nifinyange. Msikilizaji wangu nasema muoshe, mutakase. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani, maana ni bomba inayotiririka. Hiyo bomba lako Bwana Yesu, achilia matone yake akadondoke tena, adondoke juu yetu, ndani ya mioyo yetu, isafishe tubosakarabo, tunakuwa huru kwa damu yako Bwana Yesu. Unapotuweka huru, tunakuwa huru kwa damu yako Bwana Yesu, maana kuna damu nyingine ambayo ni sadaka ya maovu ambayo inaosha, ila ni damu yako Bwana Yesu. Wewe ambaye umetundikwa msalabani, wewe ambaye umeinuliwa msalabani kwa ajili ya maovu yetu, badala ya kutundikwa sisi, umetundikwa kwa upande wetu. Yesu, tunasema asante kwa damu yako ya Getsemani, kwa damu yako uliyoimwaga kwa ajili yetu, na ndio maana tunasema asante, asante kwa kutuweka huru. Neno lako inasema katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 8 ule mstari wa 36, Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli. Maana tumekuwa huru kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante basi, ukatujaze uwepo wako, nguvu zako, Roho wako katawale. Karibu Roho Mtakatifu, ukuwe mratibu wa sala zetu, utuongoze na ukatuwezeshe. Karibu Roho wa Bwana, uwe faraja kwa wale ambao wanahitajika kufarajika. Karibu Roho Mtakatifu, uangazie mmoja baada ya mwingine. Karibu Roho Mtakatifu, uponye mmoja baada ya mwingine, waponye magonjwa ya roho na magonjwa ya mwili. Mungu ukikuwa pamoja nasi yote nawezekana. Na ndio maana muda na saa hii basi tunaomba e Bwana Yesu, Muda na saa hii ukaweza kunitumia kama chombo tu. Mimi niko mbele zako, maana sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza hudumu uliyoiweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Basi nijaze hekima yako, nao nijaze maarifa yako. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru, ninafunga, maana Ibilisi hana mamlaka ya kuweza kuizuia huduma hii wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu mamlaka ngetumia, uwezo ungetumia muda na saa hii, maana katika saa hii na dakika hii na sekunda rakaturobokata robokota rabakata ribokota rabakata robokota, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umenyang'anywa, umekwisha nyang'anywa, ulishanyang'anywa upitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wako uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Najua huyu ni mwaka 2025, mwaka wa Jubilee, mwaka mtakatifu, mwaka kanisa napotuomba kuendelea kumsogelea Bwana, kusogelea huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupenda akakubali kutundikwa msalabani. Upendo wa Yesu. Nani anaweza kuwa na upendo kama upendo wa Yesu ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo zake? Tumekombolewa ni kwa neema tu, hatukuwa wema wala kuna chochote tumetoa, sio dhahabu wala sio fedha, lakini ni kwa neema tu na fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, inawezekana sijui unaona nini katika mwaka huu. Unaona kufanikiwa, unaona ushindi, unaona uponyaji, unaona kuangamia, unaona nini? Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la leo ambaye nakuletea faraja tena. Wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye unaona kwamba imekwisha, kuna ujumbe wa leo ambao unakurudishia tena furaha. Ni neno la Mungu linalotoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ile ya 11. Napenda nisome mstari wa 28 hadi wa 30. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mukajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mutatulizwa rohoni mwenu. Maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo, neno ambao inakuja tena kuturudishia faraja. Wewe ambaye umekufa moyo, wewe ambao haujui fanye namna gani, wewe ambao roho imevimba au umeshauma, maana umegonjeka roho kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya kufikiria, kwa sababu ya shida na tabu. Lakini leo Yesu Bwana wetu Yesu Kristo anakuita, njoni nyinyi nyote msumbukao, na wengine wanasumbukao kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kula rushwa, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya usharati. Ushariti, unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako, unaendelea kumsaliti, lakini umefikia wakati unasikia moyo unauma, unafikia wakati umekumbwa na magonjwa. Leo unatoa machozi, unalia, unalia kwa sababu ya uzinzi. Nyinyi vijana wa binti ambao bado hamjaolewa, bado hamjaoa, lakini mwache uzinzi, uasherati. Leo Neno hili nakuja usema, njoni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Angalia mzigo ambao unakulemea, uweze kuutoa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ametundikwa msalabani, anasema njoni nikusaidie. Umechoka, ni wapi umechoka? Ni wapi umelemewa? Anahitaji kukusaidia kaka na dada. Kama ukimkubalia leo, anahitaji utuliza moyo wako. Unakubali kusema ndiyo, ninaamuru kubadilika, nimeamuru kumrudilia mke wangu, nimeamuru kumrudilia mume wangu, nimeamuru kwenda kuoa badala kwenda kufanya uzinzi. Ninaamuru kuacha kula rushwa, nitatosheka na mshahara wangu. Ninaamuru kuacha wizi. Leo, kuanzia leo, lazima nitumike, lazima nifanye kazi ya mikono Bwana aliyonipa ili niweze kutosheka nami niweze kupata cha kuweza kunisaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wameelemewa na magonjwa, wameambiwa hospitalini haiwezekane, hautaweza upona, haiwezekane. Wengine wamewaambia watoto wako vibaya ndani ya tumbo, wamepinga au haiwezekane. Unaona nini leo? Unaona nini kaka na dada? Unaona kama Yesu wa Nazareti anaweza kukusaidia? Unaona kama anaweza kukuponya magonjwa hayo ya kansa? Unaona kama anaweza kuponya magonjwa ya kisukari? Unaona kwamba anaweza kuponya magonjwa hayo ya roho, magonjwa ya mahini, magonjwa ya paralizi? Anaweza kuondoa vivimbe iliyo ndani ya tumbo lako. Unaona nini? Au unaona kwamba unaweza leo jina ya utasa kufutika na kuitwa mama wa kijana fulani, ya mtoto fulani, mama fulani? Unakubali? Au unatazama miaka umemaliza hujapata mtoto? Unatazama miaka 10, unatazama miaka 15, miaka 5, miaka 3 haujapata ujazito, na uko pamoja na mume wako. Unaona nini? Nataka uangalie, moyo wako ufunguke, maana Yesu anahitaji kukusaidia. Umeteseka, umelemewa, jifunze kwake, jifunze kwake. Yeye aweza kukutwika mzigo ambaye hauwezi kubeba. Jifunze. Neno la Mungu linasema, nanyi mutatulizwa rohoni mwenu, maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaendelea kulia? Yesu yupo, anahitaji kutawala, anahitaji kusaidia, anahitaji kufuta machozi, anahitaji. Wengine wanapita katika changamoto, wengine wanashambuliwa na wachawi na washirikina. Unaona nini? Unaona ushindi? Angalia neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 17, inasema kwamba kila silaha zilizoundwa kuweza ukuzuru wewe ambao ni mcha Mungu, ambao umekubali Yesu ni Bwana na Mwokozi, hazitafaa kitu. Haleluya, hazitafaa kitu ukikuwa na Bwana, maana wanaolindwa na Bwana wako kama mlima Sinai ambao uko imara daima, uko imara daima, maana hautikisike, hautikisike. Wanalindwa kama vile mlima unavyozungukwa mji wa Yerusalemu unavyozungukwa na milima, hivyo hivyo ndivyo Bwana anapowazunguka wale ambao wanamucha, wale ambao wanamtegemea, wale ambao wanamheshimu, wale ambao wana hofu na Mwenyezi Mungu. Unachokiogopa, ogopa dhambi. Usiwe mtu wa mchanganyiko. Unaona nini? Unaona kuolewa mwaka huu? Unaona kupata mwanaume mwema? Unaona upate mwanamke mwema? Unaona biashara vyao kuongezeka? Unaona upata kazi? Unaona kupona? Unaona nini kaka na dada ndani ya maisha yako? Unaona kama Yesu anaweza kukusaidia? Unaona kama Yesu hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda? Imani yako, imani yako, fungua moyo wako ukakubali, maana binadamu hajapewa mtu mwingine. Wengine wanahangaika, wengine wanaenda huko na huko, wanaenda kutafuta Mizizi, wengine wanafanya mitambikio, wengine wanaungana na mapepo na majini, wanajange, ndio wanaleta mahangaiko, wengine wanajitafutia mahangaiko, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda wanawapa mizizi, wanawapa kila aina ya mizizi, wanavalia, wanaweka kwenye maduka yao, kwenye manyumba yao, wanajengea kwenye nyumba. Unaona nini? We mwenyewe unajitesa, unajitesa kwa sababu neno lasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12, maana chini ya jua binadamu hajapewa jina lingine ambayo tunaweza kuokolewamo, ambayo tunaweza utawaliwamo, ambayo tunaweza upatamo uzima, ambayo tunaweza kuokolewamo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme, mfalme wa falme. Waebrania 13 mstari wa 8. Yesu Kristo alivyokuwa jana, maana jana hivyo ndivyo alivyo leo na hata milele, habadilike. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unaona kwamba hakuna msaada tena, hakuna kutawaliwa tena? Enda ukaogope dhambi, enda ukaogope maovu, tengeneza maisha yako. Huyu ni mwaka mtakatifu, mwaka wa kujibiwa, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuondolewa utasa, mwaka wa kujifungua, mwaka wa kuinuliwa. Unaona nini kaka na dada? Leo acha kudanganyika, usidanganyike, lakini kubali kunyenyekea mbele ya Yesu, mbele ya msalaba wa Yesu. Yesu aliyotupenda akayatoa maisha yake kwa ajili yetu. Anahitaji kututuliza ndani ya mioyo yetu, anahitaji kutuliza wewe unaolia, anahitaji kukurehemu wewe ambao unabeba mizigo, akuondolee mizigo hiyo. Kwa nini unaibeba? Na Yesu anahitaji kusaidia, mupe akusaidie. Amuru siku ya leo, piga magoti, simama, ukachukue mwamuzo, ukaseme kuanzia leo lazima nimkubali Kristo wa Nazareti. Na ndio maana kwa yule ambaye muda huu umeguswa, unahitaji kuanza upya, kumrudilia mke wako, kumrudilia mume wako, kumrudilia, kuacha usharati, uzinzi, wizi, kula rushwa. Wengine unakubali kumupa maisha yako ila yatawale, atawale ndoa yako, atawale watoto wako, atawale kazi yako. Funga macho au simama au piga magoti, tunaenda kuomba. Rudilia maneno haya, ni maneno machache tu, lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo Jumanne tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025, taja jina lako. Muda wote ambao mimi nabakiza kuishi hapa ugeneni, nasema karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kuanza upya tena, ili uweze kukubaliana na Kristo, ili uweze kutenda mema, ili uweze kujifunza kwake. Asante, ongera sana. Na muda huu tunaenda kuomba. Tunaomba kwanza Mungu aende kwa pamoja katika mwezi huyu, mwezi wa pili. Tunaenda kuomba kibali na tunaombea walio wagonjwa, wale ambao wanateseka. Na ikiwa ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumia, ikiwa ni tumbo, ikiwa ni macho, ikiwa ni kwenye shingo, kwenye mguu, kwenye mbavu, mahali popote weka mkono wako, au mwekee mgonjwa ambao unamutunza hapo hospitalini, unamuunguza hapo hospitalini. Usiangalie magonjwa yako nayo, lakini naomba tazama Kalvari, tazama nguvu imo ndani ya Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti ninasema asante. Asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako Ina uhai na uzima. Asante ambao umesema kwamba njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Kuna ambao wamelemewa na mizigo, magonjwa, magonjwa ya roho, magonjwa ya mwili, ambao kila mmoja anakuja mbele zako muda na saa hii ameungana nami Baba, ameungana muda na saa hii, mtoto wako wa kiume na kike akitumaini wewe, amekubali wewe. Kama unaweza kumuponya, kama unaweza kumutawala, kama unaweza kumugusa, unaweza kumuondolea magonjwa ya roho. Amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kujirekebisha, amekubali Bwana Yesu. Basi tembea muda na saa hii, tembea mmoja bosaka rabakondro boshira basaka ndira basaka rikoro bosaka ndro boshira basaka ndro boshira basaka ribo bosika. Tembea mmoja baada ya mwingine, enda ugusa na kunyosha mkono wako, pita kwenye maodi, pita hapo hospitalini, pita kwenye maofisi, pita mahali ambapo watoto wako walipo. Haijalishi muda na saa hawajitikisike, hawatikisike. Mmoja muda na saa anapumulia katika mpira, wengine waseme tena, wengine wamekumbwa na magonjwa ya paralizi. Yesu nyosha mishipa. Yesu enda kunyorosha. Jiachilie mtoto wa Mungu mahali ulipo. Yesu enda kukugusa. Yesu akunyoroshe. Mwambie ninyoroshe. Mwelekeze mkono ambao umekuwa paralizi. Muoneshe mguu umekuwa paralizi. Ubavu umekuwa paralizi. Mdomo umekuwa paralizi. Mwambie Yesu wa Nazareti, maana sitoke hapa bila kuponywa. Nimetumaini rabasakurobokondo roboshiraba ribasakandira bashika rabasakandroboshika rikandira bashira basakandrobo ribobobobobobobosika ribasakandrobobobobosika. Ende ujiweka wazi mbele zake. Yesu anapita, Yesu anaponya, Yesu anagusa tumbo zilizovimba, miguu iliyovimba, mikono iliyovimba. Yesu ananyoosha, anaondoa vidonda vilimo ndani ya tumbo lako. Wengi wamefanyizwa operation lakini hazikupita vizuri, walifanyizwa upasuaji, maumivu yanaendelea ndani ya tumbo. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Yesu anagusa tumbo muda na saa hii. Wale ambao wana vidonda muda na saa endelea kuita, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu kinatengeneza, kinadondoa kama matoni, inaendelea uponya. Bo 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 sika ribo bo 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 sika, inaendelea uponya, inaponya waliokuwa na magonjwa ya tumbo, vivimbe ndani ya tumbo, madonda ndani ya tumbo, waliokuwa na maestoma. Yesu anagusa, Yesu anagusa. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewaponya na kuwagusa. Asante, utukufu na heshima vina wewe. Basi tunakuja mbele zao, tunaokabisa wajazito, wajazito na wale wote wanaokaribia kwenda kufanyiwa operation. Yesu, nawaweka mikononi mwako, naweka viumbe vimo ndani yao muda na saa hii. Wale ambao wametuma mahitaji yao, unawafahamu na wajua, na kabla hajatoa mahitaji yao, Yesu sinyamanze kimya, natamka uhai juu ya viumbe vimo ndani yao. Yesu nasema virekebeshe, haijalishi iko namna gani, lakini muda na saa hii nami nimesimama kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Rekebesha Bwana, fanya makuu na maajabu. Haijalishi uliko mimba zinaporomoka, lakini nakatala kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mimba ya mama huyo, ya mama huyo, binti huyo, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wawezeshe basi wajifungue salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili uweze kupokea sifa, ili uweze kupokea utukufu, ili uweze kuongezeka. Asante mfalme mwema. Baba, tunaukabisa muda na saa hii, mwezi wa pili ambao tunaenda kutembea nao, ambao ni mwezi wa amani. Tunaomba mwezi uonekane Bwana Yesu. Tunaomba Bwana kibali cha kutembea na wewe. Tunaomba bobosika ta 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 robosika ta ta robosika ta ta, mkono wako uwe pamoja nasi, mkono wako utembee nasi Bwana Yesu. Enda utuongoza, enda utuwezesha katika huduma zote za mwezi huyu, uwe pamoja nasi, uongee pamoja nasi, enda utufundisha, enda utuelekeza.
Tawala watoto wako walio katika safarini, wasafiri salama. Asante Bwana Yesu. Tunaukabisa nchi zona vita, tunaukabisa Israeli, tunaukabisa Kongo, tunaukabisa Bwana Yesu Ukraine na Rusland. Endelea Bwana kuendelea abana tuliza mawimbi ni wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Onekana Jehova, maana vita itoke sehemu nyingine, inatoka kwa ule mwovu ambaye anasema amekuja kuua na kuchinja na kuharibu, ambaye anaondoa amani. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Yesu ulikuja kuangamiza kazi ya Ibilisi. Endelea uteketeza, watu wako wanahangaika, watoto wako wanahangaika, usinyamanze kimya. Wanaokuomba amani, wanahitaji amani, tupe amani katika nchi hizo. Tuliza mawimbi. Yesu, we peke yako ndio unaweza utuliza. We unaweza kusema vita zitulie, zinatulia. Wewe peke yako unaweza. Usiangalie maovu aliyotendwa, usiangalie maovu aliyofanywa na binadamu. Ulimwenguni unaendea uchafuka uchafuka. Uone huruma Bwana Yesu, ulete amani. Sante mfalme mwema. Basi tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Funika watumishi wako, funika wa viongozi wetu, wape hekima, waongoze mataifa kwa hekima inayotoka kwako, maana sio kwa elimu tu, ili tuweze kuishi kwa nchi zilizoko na amani. Tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakushukuru sana. Na hasa wale ambao wanaendelea kuniombea. Endelea kuniombea tena, ninaendelea kuandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania kwa ajili ya watoto wa yatima na kwa ajili ya kazi yake lolote ambayo atakaponiwezesha niifanye katika pale huduma tapoweza kuniwezesha niifanye katika nchi hiyo. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, endelea kuombea wale wafadhili wanaonifadhili, na unaonihitaji kunifadhili, basi unaweza kuwasiliana nami au unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Hassan Pierre America au dada Rusi. Maana dada Rusi, kwa wale ambao wafahamu, unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja na kuonesha utaratibu kama unahitaji kuniunga mkono kwa ajili ya safari hiyo ya kuelekea Afrika. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki, aendelee kuwa pamoja na wewe na kukutunza mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena, lakini ninaomba kila mara ninaukumbusha mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutaweza kutenda dhambi kamwe, maana hapa duniani tuko wasafiri. Ubarikiwe sana, Mungu anakupenda na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Amina.
Unaishi Yesu, unaishi Yesu, unaishi Yesu, unaishi.